Naam, mimi ni Ishaq Lut nikiripoti nikiwa hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Melchior Ndadaye jijini Bujumbura, Burundi. Leo ni mnamo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2024. Tuko katika maeneo haya, lengo ni kubwa ni kuweza kuwapokea na kuweza kuwaonesha support na kuwa pamoja Sheikh wetu Sheikh Abubakar Misigaro, lakini na mtangazaji mwenzetu kutoka Al-Huda TV Burundi Bwana Hamza Mahane, ambao wanaripoti leo muda kama huyu katika uwanja huyu wa ndege. Hivyo ungana nasi katika haya, ungana nasi katika matangazo haya, ungana nasi katika matokeo haya kuona hasa nini ambalo limetokea, nini ambacho wamekuja wametuletea na ni nini ambavyo wameweza kwenda kufanya huko katika mji wa Cape Town, huko katika nchi ya Afrika Kusini kwa jina maarufu South Africa. Hivyo insha Allah ungana nasi katika vipindi vyetu vya Shamsuddin TV. Mimi ni Ishaq Lut nikiripoti nikiwa hapa uwanja wa ndege wa mataifa Melchior Ndadaye jijini Bujumbura, Burundi. Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rahma na amani ziminikie na zimwendee alipolala wa mwisho wa mitume kiongozi wa umma Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, siku hii kubwa kabisa mnamo tarehe 21 tumeweza kuwapokea Sheikh wetu Sheikh Abubakar Misigaro pamoja na ndugu yetu mtangazaji kutoka Al-Huda TV Burundi Hamza Mahane. Alhamdulillah, kwa muono na macho yetu ambayo ni ya kawaida tunaona kwamba umefika kwa usalama, lakini moja kwa moja mimi ni muulize Sheikh wetu Sheikh Abubakar Misigaro atuweze kutujuza ni vipi ambavyo msafara ulikuwa na wanajisikia aje kuwasili katika uwanja wa ndege huyu wa Melchior Ndadaye jijini Bujumbura hapa Burundi na kufika hapa Burundi. Msafara ulikuwa vipi na mapokezi yalikuwa aje kuanzia Cape Town mpaka hapa? Hivyo insha Allah tumkaribishe Sheikh wetu Sheikh Abubakar Misigaro, fatafadhal mashkuran mahjura.
Bismillah ala barakatillah. Nafsu tahinu ila masqati ra'siha. Kawaida nafsi huwaga inakumbuka huko ambako ilikozalika. Kwa hiyo kwa kweli tuna shauku na tulikuwa na kumbukumbu kubwa za nchi yetu ambayo iliyotuzaa. Ama safari min haythu al-umum ilikuwa nzuri, walillahi alhamd, kana safaran maimuna, na ilikuwa yenye baraka. Naam.
Naam, alhamdulillah tumeweza kupata kufahamu kwamba msafara ulikuwa mzuri na wameweza kufika kwa usalama, lakini ni Sheikh Abubakar Misigaro ambaye tumemzoea kumuona kwamba anasafiri sana na katika misafara hii ameizoea sana kuliko ndugu yetu Bwana Hamza. Yeye kama yeye anaweza katujuza katika maneno machache sana msafara ulikuwa vipi na kiafya, naona kama vile anafanana amechoka choka kivile.
Ni kweli msafara ulikuwa mrefu tofauti na misafara mingi ambayo niliyoipitia hapo kabla, maana tulianzia mwisho wa Afrika kisha tukaenda tena tukaipita Burundi, tukaenda kule Addis pia tumerudi.
Bwana Hamza, Naam.
Kwa hiyo ulikuwa ni msafara mrefu kwa ufupi, na ulikuwa kidogo kuna uchovu, lakini min haythu alfawaid ulikuwa ni wenye faida kubwa sana kwangu au kwa mwenzangu Hamza, kwa sababu tulisoma tukajua tukatambua tukawaelewa watu ya kuwa wanaweza kutofautiana min haythu almakani wa zaman.
Naam. Naam.
Naam.
Naam. Bwana Hamza aweze kutuambia katika msafara wake na msafara huyu ambao amekwenda kwa niaba ya kuwakilisha TV ambazo zinapatikana Bujumbura, Burundi. Msafara ulikuwa vipi kivyako ndugu yetu Bwana Hamza?
Na Allah kulipe kila la kheri kwa kutuwakilisha vyema, na Allah kubarikie katika kazi zako, katika mambo yako yote ambayo utakayoyafanya. Unafanana kama umechoka choka, ndio maana nimependa nikuulize swali hili. Karibu.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Safari nilivyokuwa naitegemea sio ndo namna nilivyoikuta, kama alivyosema mwenzangu kwamba ni safari ambayo tumeenda pia kujifunza, kwa sababu kila safari ni kujifunza. Uzuri wa TV zetu tayari zishatangulia kabla sisi hatujafika. Kwa hiyo nimekutana kwamba hizi kazi ambazo tunazozifanya thamani yake ni kubwa sana nje. Mapokezi namna yalivyokuwa ya poti pale Cape Town na namna mazingira yote gisi yalivyotuwekea. Mimi niombe kwamba wote ambao tunaoshirikiana nao katika TV mbalimbali na mwitikio wenu katika hii siku ya leo ulikuwa ni mkubwa sana na unapendeza pia, na ndio maana nimetumia ile mithali kwamba mwenye kwao hutunzwa. Kwa kweli tukushukuruni kwanza katika hilo, mmesaminisha kile ambacho nilichokwenda kukuwakilisheni, na ndio maana katika tunzo ambao walioitoa kama TV haikuandikwa Alhuda tu peke yake, kwa sababu kama ningelikuwa mbinafsi ningesema kwamba wekeni Alhuda tu peke yake, na waliponiambia basi tuweke hata logo ya Alhuda. Ukitazama katika ile tunzo nimekataa hata logo rasmi isiingii, zimeandikwa TV zote, nikiwa na imani kwamba baada yangu kuna wengine wanaweza wakayafanya haya ambayo mimi nayafanya.
Naam. Tumeweza kuwaona na katika msafara huyu sawa na interview ambayo mara ya mwisho mmeifanya katika uwanja wa ndege pale Cape Town. Imeonekana kwamba msafara huyu ulikuwa na watu ambao walikuwa wanaofuatilia kiuhakika na watu ambao walikuwa karibu sana na nyie. Neno moja kwa wale watu ambao waliweza kuwa karibu sana na nyie. Tumemsikia Hamza Mahane ameweza kusema na kutoa neno na kuwashukuru vya dhati kabisa. Hivyo tuweze kupata neno kwa hao, kwa Sheikh wetu Sheikh mpendwa Sheikh Abubakar Misigaro, kisha Bwana Hamza insha Allah ataweza kuunga.
Ningependa tu kusema neno hili ya kwamba wale watu Mwenyezi Mungu ikhtarahumullah, aliwachagua watetee sunna na wafishe katika sunna. Ni watu wema wakiongozwa na Sheikh Abdul Hamid ambaye yuko hivi sasa Cape Town na mwenzake ambaye ni Mchina pia, na wengine ambao sikuwataja majina kama Saidi na Mianda na wengine. Watu wema, watu wema wanataka haki, japokuwa sekiluna wanakuwa wadogo kwa nyakati, lakini bado wako wanapambana na sunna. Maana ukipambana na sunna ili kuondoa bid'a ni vita ambayo ni kubwa. Kwa Mwenyezi Mungu wathibitishe waweze kushinda. Wallahu ta'ala alam.
Bwana Hamza,
Mimi binafsi ni sitokuwa na mengi sana kwa sababu hii safari kwangu mimi ilikuwa ni safari ya kujifunza, kwa sababu nimepata nafasi kubwa sana nzuri ya kusafiri na Sheikh Abubakar Misigaro. Ukitazama sisi tumeenda mpaka kutazama mwisho wa Afrika. Kwa safari yetu tulikuwa pamoja, nimepata nasaha nyingi sana kwake na namna tulivyokuwa katika ndege tukiwa tuko angani huko. Nimekuwa na jinsi kwamba utafikiri tunatoka hija, kwa sababu ibada namna tulivyokuwa tunazipeleka mle mpaka watu walikuwa wanatushangaa. Lakini kwa wenzetu ambao tumewaacha kule, basi watambue kwamba Hamza Mahane na Sheikh wetu kwamba tumewasili nyumbani, tumewasili katika ardhi ya nyumbani, na tutaendelea pia kukumbuka wema wao, na pale ambapo pengine tutakuwa tumekosea kama binadamu pia waweze kutuswame, lakini tuna mengi makubwa na mazuri yatakuja kuthibitisha katika yale ambayo tulioshirikiana nao.
nikiunga moja kwa moja kwa swali ambalo Sheikh wetu Sheikh Abubakar Misigaro ameweza kujibu, ni swala ambalo ni nyeti kabisa, kupambana na bid'a na kuitetea sunna. Ningependa kumuomba kaka yetu ama ndugu yetu Bwana Hamza Mahane aweze kusahihisha katika hili, maana tumeona mitandaoni watu wanakritike sana, watu wanasema kwamba Alhuda inasapoti bid'a mpaka kukaribisha mashekhe wengine, wengine wanasema kwamba ni mashekhe ni wa bid'a, mpaka wengine kufikia kuiita Alhuda kwamba ni Ad-Dalalu TV. Bwana Hamza Mahane, wewe kama vile kutoka Alhuda TV na ambaye upo pamoja na Sheikh Abubakar Misigaro, mnaitetea haki na mnaitetea sunna na kupinga bid'a, nini ambalo unaweza kusema kuhusiana na hili?
Mimi kwanza niseme hilo kwamba Alhuda inawakumbatia watu wa bid'a, ili ni cover ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kuweza kunitoa kwenye ramani, kwa sababu kila mwenye neema hufitiniwa. Kwa sababu kabla sijafika hapa kuna mtu aliweza kunisema. Kwa namna nilivyofika hapa lazima nitakutana na changamoto nyingi sana, na ili uonekane kwamba kazi ambayo unaifanya umekomaa vizuri sawa sawa, na lazima ukutane na changamoto hizi. Lakini pia hao ambao wanaosema tusiwachukulie kwa kama ni maadui, pengine na saa zao pia tunaweza tukazitazama na kuzichungulia. Sio kila anayekutukana na kuwa ni mbaya wako.
Huyu ambaye anayekusema anayekuongoza pia ni nafasi nzuri sana, lakini iliweke sawa kwamba Alhuda haimkumbatii mtu wa bida kama namna taratibu na zinavyotengeneza. Alhuda anaongea mpaka na Wakristo, ambao Mkristo anasimama na Biblia na anasema Yesu ni Mungu. Huu vipi naye? Mbona huko hawajapasema? Na ndo anakataa kabisa Allah afai, anakataa Muhammad afai, lakini sisi tunatambaza pale hoja za mihadhara. Na siku zote pia kabla mvua haijanyesha huwezi kuona sehemu ambapo panavuja. Kama shekhe anapata nafasi pia ya kujua hapa na hapa kuna makosa, ni kwa sababu video lazima zioneshe zile itilafu. Kwa hiyo bila zile video haiwezi, na mtu yoyote ajiweke kwenye mawazo kwamba Alhuda ni mwongozo wa jamii, na mimi ninatoa ofa kabisa na ninatoa nafasi kwa yote mwenye anahitaji pia tushirikiane. Kabla mi video sijaipandisha, ianzie kwake yeye, aikague, aione imekaa katika maadili yaliyokuwa nzuri, akiniambia irushe, basi mimi nitakuwa nimeirusha. Lakini moja kwa moja ni alivyoingia ndugu yetu huyu Aweso, na ndio mimi nadhani ndio target kubwa ya watu kwamba shekhe anasema kwamba Allah yuko mahala pote, Allah nini, mazingira yamekaa katika namna hiyo, kwa namna nilivyomshuti. Sio mara ya kwanza, na nimepata nafasi ya kumwambia shekhe, unajua sisi vijana kwa namna tunavyofanya kazi, watu wanatutazama leo, hawatutazami kesho. Nimesema kwamba shekhe baada ya miaka 10 Sheikh Abubakar Misigaro hatakuwa hapa tena. Sheikh Jamal Swaleh baada ya miaka 10 hatakuwa pale, bi maana umri utakuwa umekwenda. Sasa sisi vijana mmetuandaa vipi katika kuweza kupambana na hayo? Mmetupa semina gani ili kuweza kujua kwamba huyu ni wa bid'a, huyu ni wa sunna? Ili tujue kwamba huyu ni wa bid'a, huyu ni wa sunna, inahitaji muda maalumu kukalishwa chini, kupewa semina. Lakini mtatupa kazi, kwa sababu leo utanambia huyu hafai, mbona mko naye katika baraza? Huyu mbona hafai, mbona mko naye katika vikao? Kwa sisi mnatubebesha mzigo ambao kwa sababu tunaonekana kwenye jamii, mnavyokaa mnatengeneza taratibu zenu za jamii, labda za maujaji, labda za kuitengeneza mle mwenyewe, tunakuja kujitana mngaliki pamoja. Wakishatengana sisi tutajua ala wale wale, lakini kabla hawajatengana wao kwanza huko, sisi watatupa mzigo usiokuwa wa kwetu. Wamalizane wao kwanza huko, wakishamalizana huko sisi tutatambaa vizuri.
Na pia ningependa kuongeza kitu kimoja. Kwa nyakati hizi kuna haja ya kuwa na tahlia na tasfia ili kupambanua mchanga, maana kuna watu ambao wamejificha kwenye kimvuli cha sunna, wa hum mubtadiuna aslan, na ilhali ni watu wa bid'a. Lakini insha Allah siku za usoni zitakwenda zinapambanua baadhi ya mambo ambayo yaliyojificha. A'udhu billahi minashaitani rajim, kadhalika nusarrifu alayati walitastabina sabilul mujrimin. Mwenyezi Mungu huwaga anabadili mambo na kuleta mengine ili njia za waovu zipambanuke ziwe wazi. Wallahu ta'ala alam.
Swali
La mwisho ningesema tu natoa shukrani za dhati kwa shirika la Kariakoo ambalo liliowezesha huyu msafara kwa pasenti nyingi, japokuwa kuna wengine pia walionekana wamesimamia msafara huyo kama msikiti au Masjid Muzdalifa, na wao pia natoa shukrani kwao. Mwenyezi Mungu awalipe mema mazuri hapa duniani na siku ya mwisho inshallah.